10 point agenda, na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende, aende, alafu nani ifanyike mbeleni pale? Ruto aende, aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende, abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. Tunasema nitafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Maanake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu unaona baba ako hapa, na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee, wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia, amejibu wewe jamaa, si ametoa majibu? Tumetoa majibu. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Umesema Raila ni mzee sana. Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani, akae nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndio sababu tukaweka ile.